Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante.
Habari kubwa ya kimichezo ambayo tunakwenda kuiangaza mezani siku ya leo ni kuhusiana na zile kesi zinazowakabili wachezaji wa klabu ya soka ya Simba dhidi ya waajiri wao wa zamani ambazo zimeweza kusikilizwa hapo siku ya jana kupitia kamati ya hadhi ya wachezaji inayosimamia ligi kuu Tanzania Bara. Fahamu tunashuhudia klabu ya soka ya KMC waliweza kwenda kushtaki katika shirikisho linalosimamia mpira wa miguu nchini Tanzania kwamba Simba wamemsajili Awesu Ali kimakosa. Kwa hiyo kwa upande mwingine bado KMC wanadai kwamba Awesu Ali ni mchezaji wao, kwa hiyo wakamwekea pingamizi mchezaji huyu kuto kutumika katika mechi halali ama mechi za kimashindano za klabu ya soka ya Simba. Sasa siku ya jana TFF waliweza kusikiliza kesi kwa sababu Simba wao wanadai walimpa milioni 50 mchezaji Awesu Ali, ambapo kwa mujibu wa Awesu Ali anasema katika mkataba wake kulikuwa na kipengele kinachosema kama Awesu Ali akifanikiwa kuweka milioni 50 basi kwa upande mwingine akiweka milioni 50 kwa KMC watamruhusu kuondoka. Sasa KMC wao wanadai kwamba mchezaji Awesu Ali ndiyo alitakiwa kuweka milioni 50, lakini kwa makubaliano ya pande mbili, yani anaweka hiyo milioni 50 kisha anapeleka hiyo timu ambayo anataka imsajili, kisha wakae mezani wazungumze. Kwa hiyo tunaona KMC ndio maana waliweza kurudisha fedha za mchezaji huyu milioni 50 na kuweza kumwekea pingamizi kucheza Simba Sports Club. Sasa kwa mujibu wa Chief Saidi ambaye ni mwanasheria wa KMC, baada ya shauri lao kusikilizwa, ameweza kufunguka na kusema hivi: walichokifanya Simba ni kumsajili mchezaji ambaye ana mkataba wa miaka miwili na KMC. Ni kweli kuna kifungu ambacho kinamruhusu mchezaji kuondoka kwa thamani hiyo ya milioni 50, lakini mwisho wa kifungu kinasema kwa kufuata taratibu za klabu ambazo Simba na Awesu Ali hawakuzifuata. Ndiyo maana hata fedha yake tulimrudishia. Kama Simba Sports Club wanamtaka kweli Awesu Ali, basi waje mezani na shilingi milioni 200 na sisi tutakuwa tayari kumruhusu Awesu Ali kuitumikia klabu ya soka ya Simba. Haya ni maneno ambayo ameyafunguka Chief Saidi, mwanasheria ambaye kwa upande mwingine aliweza kuhudhuria kesi pale TFF. Kwa hiyo mara baada ya kutoka akaweza kusema maneno yao. Kwa hiyo inaonekana kwamba wanajiamini, kuna uwezekano mkubwa wa kwenda kushinda kesi mbele ya Simba Sports Club. Lakini kwa upande wa sakata la mchezaji Yusufu Kagoma, unavyoambiwa Kagoma ngoma huko TFF bado ngumu kweli kweli, kwa sababu tunashuhudia Kagoma amewekewa pingamizi na klabu ya soka ya Yanga Sports Club, ambapo Yanga wanaamini kwamba mchezaji alishasaini kwao. Kwa hiyo kwa nini akasaini tena katika klabu ya soka Simba? Kwa hiyo Yusuf Kagoma ameonekana kusaini sehemu mbili. Kwa hiyo Yusuf Kagoma na Yanga suala lao sio la kurudishiana pesa, bali Yanga wanadai Kagoma amesaini nao mkataba na wao wameshailipa klabu ya Fountain Gate ada ya uhamisho. Kesi iliyopo TFF inahusu double sign, yani inaonekana Kagoma amesaini timu mbili kwa wakati tofauti, kasaini Simba na kasaini Yanga kwa mujibu wa madai kama ilivyoripotiwa suala hili hapo siku za nyuma. Kwa upande wa Yusuf Kagoma kupitia mwanasheria wake wanadai Yusuf Kagoma hakusaini mkataba Yanga, bali ni makubaliano tu ya awali, huku Yanga wakidai amesaini kandarasi. Ni suala la kamati ya sheria na hadhi za wachezaji kutoa majibu rasmi. Kwa hiyo kwa upande mwingine, kwa hali ilivyo, ikibainika Yusuf Kagoma amesaini timu mbili, yani double sign, basi maana yake kwa mujibu wa adhabu kutoka TFF ni kwamba atafungiwa kucheza soka ama kuto kujihusisha na mpira wa miguu kwa kipindi cha mwaka mmoja ama miezi 12. Kwa hiyo tunaona kwa sasa kwa mujibu wa TFF ni kwamba watakwenda kutoa majibu ya Kagoma sambamba na mchezaji Awesu Ali siku ya Jumatano, ndio siku ambayo itakwenda kuchukua siku ya hukumu mara baada ya kuweza kulisikiliza shauri la mchezaji Yusuf Kagoma sambamba na shauri la Awesu Ali. Lakini kwa upande wa mchezaji anaofahamika kwa jina la Valentino Mashaka, naye pia ni miongoni mwa kesi ambayo ilikuwa ikisikilizwa pale TFF. Sasa habari kufikie ni kwamba Valentino Mashaka Simba Sports Club wameweza kushinda kesi yake kwa sababu kulikuwa na kipengele ambacho kinamruhusu mchezaji kama klabu ya soka ya Geita ikishuka daraja, basi mchezaji huyo anaruhusiwa kuondoka akiwa free, ambapo taarifa inasema hivi: Simba ndio walipeleka shtaka kwa sababu Geita Gold walishindwa kumuidhinisha mchezaji kwenye mfumo, kisa tu wanadai bado alikuwa na mkataba nao. Lakini ukisoma mkataba huo kuna kipengele kinasema timu ikishuka daraja ndio ukomo wa mkataba, na mara nyingi wanaweka kipengele hicho kwa sababu wakishuka hawawezi kuwalipa wachezaji mishahara kama walivyokuwa wakilipwa katika ligi kuu, kwa sababu udhamini pia Unapungua. Kwa hiyo ndio hivyo, Simba wametumia kigezo hiko na wameweza kushinda kesi. Kwa hiyo kwa mujibu wa taarifa ni kwamba Geita Gold watakwenda kutoa kibali, lakini ngoma kwa Awesu Ali bado ngumu, sambamba na Yusufu Kagoma. Nini mtazamo, nini maoni kwa hiki ambacho kinaendelea kutokea kwa wachezaji wazawa wanapojiunga na klabu ya soka Simba? Tunaona wanakumbwa na masakata mengi. Hebu tuambie nini kinachotokea nyuma ya pazia. Ka comment katika comment na sitakuja kuyasoma maoni yako.